Na dhihaka zilikuwa zikizidi kuwazaibu. Kila akiwalingania sana na wewe uzidi kufanya dhihaka. Ndio utaona wakati adhabu ya Mwenyezi Mungu ilipofika, Nabii Nuhu alikasirika sana. Akaambia Mwenyezi Mungu, wafagie hawa kabisa, maanake sitaki hata kuwaona kabisa katika hii ardhi, kwa sababu innaka intadharhum yudhillu ibadak. Hao ukiwa hata hawa ni wakorofi, sio hata, kwa sababu ukiwa hata watatoa ile kasumba ya kuwapoteza wengine. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawana chochote watakachokizaa isipokuwa watazaa vijana wakorofi wenye kukufuru. Kwa hivyo Nabii Nuhu alikasirika sana kwa zile dhihaka alizofanyiwa mpaka kwa watu wake hataki kuwaona. Kwa hivyo lisikuumize roho kwamba ati mbona kwa Mwenyezi Mungu watu hakuna, mbona kwa Mwenyezi Mungu tuko kidogo, mbona hiyo siku isikuvunde moyo. Na wengi mwingine alikasirika akakimbia alipokuwa walingania hawataki Nabii Yunus, kawalingania watu ni wakorofi. Akaona mimi hapa takufa bure, taumia, hizi pressure zitanipanda, akakimbia. Ikimbia ikaingia kwenye boti, boti ilifika katikati ya safari ikafanya mawimbi mawimbi, jamaa akasema tuangalieni hapa, lazima hapa ndani kuna mtu ameingia sio kawaida. Kupiga mato Nabii Yunus, maana wale wenye kusafiri wa Yohana siku zote ukaenda kuvua samaki, weka manengeni utajulikana, waenda baharini wa Yohana wao kwa wao, kila mtu angalia mato mwa Nabii Yunus. Mtoseni jamaa, mtoseni, fungwa maji chini. Akitoswa papa mgoja akammiza, ndio akalia wadhanuni idhahaba dhanuni Nabii Yunus jina lake lingine wadhanuni pale alipokasirika, idhahaba pale alipokasirika, fadhanna an lan naqdira alayhi, pengine akaona hatutamsaidia na msaada wetu uko pale pale. Nimesema msaada wetu uko pale pale, lakini kwa sababu ya tabia za watu zilikuwa zikimuudhi, kwa hivyo akaitosa, lakini akajua ni makosa, pengine ameteleza, ndo akalia. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hata ni dua wa sitaieta kila siku, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa mitihani iko, mitume aliwapata, na kuna mitume vijana zao walikuwa ni mitihani kama Nabii Nuhu, akimwambia mwanae ndio tuingie kwenye jahazi, mwanae hataki, akamwambia mimi nitasimama hapa, nitasimama hapa mahali mai hayatonipata. Nabii Nuhu amwambia hii si adhabu yangu, hii ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, itakufagia fagia. Akamwambia mimi si. Basi maji akamtukua. Wahala bainahum almawju fakana min almughraqin. Maji akamtukua mwanae. Baba ni baba, hakuna baba atakubali kumpoteza mwanae hata awe namna gani. Ilimuuma, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia innahu amalun ghairu, ni mwanao, lakini innahu amalun ghairu, ni mwanao kweli umemzaa, lakini kwa msingi ya dini wewe si kijana chako. Kwa damu mwanao, lakini kwa msingi ya dini si mtoto wako. Hivyo karibu bwana mai. Nabii Lut mtihani mke wake. Mke wake ampenda, lakini mke wake ndo alikuwa mwenye kutia moto yale maasi yafanyike. Wakati kaumu zake wanafanya tabia chafu za kuharibu watu wa jinsia moja, yani kufanya kitendo cha kaumu Lut kichafu. Mke wake ndo alikuwa pefu, akia mgeni ndo aenda kuambia wale watu wafanya zile tabia chafu, aenda kuambia mali yameingia, yaani wanaume wapia wameingia. Akaenda kiambia wale watu, kaenda kufuata. Siku moja Jibril ameenda. Jibril ni malaika Mwenyezi Mungu. Ile siku ataka kuangamiza kile kijiji. Yeye akaona watu wameingia ni wageni wapya, hayawahi kuwaona. Akaenda kuambia wale watu, ameingia tena, wako kwa mume wangu kule. Wanaume wapia wameingia, hajawahi kuwaona, nendeni mkawafuate. Katika kuketi Nabii Allah Lut akawatambua kwamba hawa ni malaika, na wakamwambia sisi tumekuya Yeo ndo usiku wa mwisho katika huu mji, kesho hamtaona asubuhi nyinyi kabisa. Kwa hivyo wakaenda kule wakafanya dhihaka asubuhi, alfajiri, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikaanza kazi. Fajaalna aliyaha safilaha, chini ukawa juu, juu ukawa chini. Nika kama hii bahari izunguliwa sasa, yao tutakuwa vipi hapa? Kwa hivyo ikazunguliwa kijiji, wakateremshiwa majiwe ya moto, likikudara tu wayeyuka. Unajua kuyeyuka? Yaani ukikudara tu kama sinema za Dracula vile, likikudara tu ushakuwa hivyo. Saa hiyo hiyo ndo maana yake kwa lugha ya haraka. Wa amtarna alaihim ijaratan min sijilin manduz. Unasikia wanaposema sijiwe zikali sana, hazikuwa za matezo. Hata Mtume akasema baadaye, Mtume Muhammad akasema yoyote mwenye kufanya au mwenye kuwa shabiki, unajua maana shabiki, yani wapulilia uzinifu ama tabia za kaumu Luti, siku utakufa hubaki katika ile ardhi ya watu wa kawaida. Malaika huyo akakuvuta atakupeleka kule kwenye ile kijiji kule, yaani utavutwa upelekwe kule mahali ile kaumu Luti walizikwa kule kwenye ile ardhi, uketi pale kabisa wewe. Utavutwa upelekwe kule, wale ndio watu wako utaenda kuketi nao kule. Utavutwa hiye, siku utakapokufa utajua utavutwa hiye. Hata usione haraka kujua utavutwa namna gani. Kwa sababu hii ardhi hii ni si ardhi yako, hii ni ardhi ya watu ambao kwamba ni tohara, si watu wachafu. Kwa hivyo hii ndio hali mambo ya Uislamu. Sinene yamekuwa mazito kwa sababu ad-dinu al-yusra, dini ya Mwenyezi Mungu ni pesa, lakini sisi tumefanya yamekuwa mazito. Lakini dini si mzito, Waislamu ndio wamefanya dini ikawa mzito, ikawa yatukia mambo ya kheri. Sasa ikiwa sisi Waislamu hatutaki, asopa Muislamu ana tamu ya kuya kweli? Taona sasa atakwambia wewe angalia wale wenyewe hawataki. Sasa sisi tuende tukafanye nini kule? Kwa hivyo tabia zetu zimefanya wasiokuwa Waislamu wasiutake Uislamu. Mtume na wasahaba walikuwa hata si lazima kumwambia mtu asilimu, tabia zao zilikuwa tayari zaridhisha kwa wale wasiokuwa Waislamu, na ziswa zingi ambao watu wamesilimu kupitia tabia tu za kumuona Mtume na masahaba wanavoketi. Kwa hivyo leo inshallah tutazungumza, tumepewa mada ya kuzungumza kuhusu umuhimu wa swala. Hii mada ni pana, Jumapili moja haitoshi, taka Jumapili kama 10 ama 15. Lakini tutajaribu tu kuisummarize ili tupate tuelewe lile lengo ni lipi katika hii mada. Swala katika Uislamu ndio ibada peke yake ambayo yamtofautisha Muislamu na asokuwa Muislamu. Hakuna ibada nyingine. Maana yake wasiokuwa Waislamu wana maka yao pia henda. Hawaendi kule Maka kwetu, lakini wana kama mambo yao wakifanya kama maka yao. Wao pia hukwambia zaka utoa. Wasiokuwa Waislamu pia ufunga. Funga kama sisi 12 mpaka 10, lakini wao hunwa mai tu awali, lakini mai hunu. Tofauti ni, lakini kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu alikiweka tofauti, tutofautiane sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala peke yake. Hiyo ni ajabu ya kwanza. Ajabu ya pili ya swala, ibada zote zimefaradhiwa ardhini isipokuwa swala peke yake imefaradhiwa mbinguni. Ibada zote, zaka, haji, zote zikia zimekuwa hapa hapa tu kwenye ardhi, lakini swala ilitengezewa safari maalum, ambayo safari ilifanyika siku ya Miraji, ikafanywa safari maalum, Mtume akaenda kama zawadi kubwa kutuletea kaeka yetu. Kwa hivyo swala ni ibada mzuri, na kwa soelewa ataona ni kama ni mateso, kwa sababu mtu akwambia kufunga duka langu adhuhuri, kufunga duka langu alasiri, kufunga duka langu, maana angalau kama magharibi na isha tofauti ni kama 30 minutes. Sasa mfungue duka tena mfunge tena, kero.
Swala ya Juma, hakuna mvua, swala ya istiskai. Yaani kila mahali kumewekwa swala za usiku, tahajjud, swala ya alfajiri. Kwa hivyo swala ina mitihani, lakini ndio ibada kubwa ambayo kwamba yaweka direct communication baina ya muumba na aliyeumbwa. Na 90% ulimwengu mzima, matatizo mengi yanayotukabili kwa sababu ya swala peke yake. 90%. Hata tusende Mokowe, tuangalie hapa pa kwetu tu, hapa hapa kisiwani chetu, au pengine wewe na jirani yako tu. Unajua ukipiga mfano hufai kwenda mbali sana. Wajiangalia wewe kwanza, kisha ujiangalia na mwandani wako aliyoko mbele. Wewe angalia tu, pengine mahali unapoishi utasikia kuna mwizi, kuna wenye kupokonya watu zitu, kuna wenye kufanya nini, kuna wenye kuzini, kuna wenye kufanya nini. Kila aina machafu utayasikia. Lakini ukichunguza kwa undani utapata tatizo kubwa. Wengi katika hawa vijana ambao utasikia pengine watusumbua kwa haya na yale, kwa haya na yale, utaona ni swala. Na katika mswahafu Qur'ani mzima, tamko la neno swala, as-swala, hichi kilima cha as-swala katika mswahafu kimetajwa 60 ya mara 80. Mswahafu mzima, mswahafu una sura 114, lakini ile zaka na saum na haji na shahada, hizi zote ukizikusanya katika mswahafu haifikii idadi ya neno swala katika mswahafu. Pengine kama huyafanya, ukisoma juzu anza kuhesabu hesabu, kila mara kuna swala piga mstari, utakuja kuona. Ama siku hizi hakuna mambo mazito, ukiwa kwenye simu tu ukigoogle utaona. Na pia kama huamini kugoogle, fanya mwenyewe practically utaona. Kwa hivyo nikumaanisha kwamba swala ni kitu kikubwa. Swala ni kitu katika Uislamu hakitaki matezo, chataka kushikwa kisawasawa, ndio mambo yetu yawe mazuri. Wewe angalia dogo tu. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ukishikana na swala, tanha anil fahshai wal munkar. Na katika community yetu tuko na fahshai na munkar, kwa sababu mwizi, mzinifu, yote ni fahshai. Munkar ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki. Fahshai machafu. Unajua Uislamu madhambi imegawanya. Dhambi la pengine la kusengenya hali na daraja moja na la kumkosea mzazi wako heshima. Kwa hiyo madhambi katika Uislamu yamewekewa kipimo. Kuna akbarul kabair, kuna madhambi ni makubwa. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa. Mtu kuteta na wazazi wake, umeteta na mamako, umeteta na babako, madhambi makubwa. Kwa hivyo kuna makubwa, kuna ya katikati, kuna madogo. Na yote Mwenyezi Mungu uko tayari kumpokea mja wake akikosa. Umekosa, umenena urongo, umesengenya, umeini. Na kuna madhambi mengine kwa ulimwengu wetu sisi leo yamekuwa kama culture. Yaani hata hayatishi. Ni makubwa lakini hata hayatishi. Na ni lazima yuwa hali zake mpaka tufanye. Wengi katika sisi. Mwangu na urongo. Piga simu, halo, kwa wapi? Uko Uyoni, niko Mkunguni, dakika 5 tu nipa. Unaona? Pengine kitambo yu alizame umenena urongo kwa simu mara 15. Au kwa mtu asojali hata mara 40, achikama. Ah, vipi ile senti zangu? Ala kata simu sasa yao, nambari inayopiga haipatikani. Sasa hapatikani African senti, zote zimepotea. Kwa hivyo ni madhambi tuyafanya, lakini tunaona ni kama kawaida tu. Na kunena urongo, alkidhbu haramu. Tumesema urongo ni haramu, lakini hatuchi fanena tu urongo kama kitu cha kawaida. Kusengenya si dhambi ndogo, lakini watu tushaitukulia ni kama kitu cha kawaida tu. Tuketi maskani, ule alikuwa hivi, ule alikuwa hivi, ule alikuwa hivi.
Wakati mmoja Mtume alikuwa na maswahaba katika zita. Sasa wengine walikuwa wameondoka, wakiketi kando wakizungumza story, wakimtaa mtu. Wakati chakula kimepikwa kiko tayari, wale wengine walikuwa wameshiba hawataki kula. Ya Rasulullah, sisi tumeshiba hatutaki kula. Mtume akamwambia hapana, sisi tumeweka kwenye zita, kila mtu anaandaa hapa, mtana yeye nyinyi hamtaki kula. Sasa Mtume watoa wahi na Jibril, akaambia hao kuna kadhaa kadhaa walikuwa wakimnena mtu. Kwa hivyo ile nyama wameshiba nayo ile ya maiti, wamekula mpaka wame. Mtume akamwambia nendani mukatapike. Ndio akaenda wakitapika, akatoa zipande za nyama, kwa sababu ukimtaa mwenzako kwa ubaya ni kama tu wamtafuna tu ile maiti yake, ile mzoga yake. Na utaona ni dhambi yafanywa, hakuna mtu atahucha wala katika maskani, na twasengenyana pengine masaa mawili matatu, tukaketa sengenyana, tunataka mtu vibaya na hatu, badala kumfuata mtu umrekebishe, wewe amtaja kwa ubaya. Kwa hivyo swala tanha anil fahshai wal munkar, na munkar imea kila kona, na fahshai ni machafu. Watoto wadogo sana miaka 16, 15 wamefanya uzinifu, ni kama kuna maia kuno, hata habari yao. Watoto wadogo wamefanya kujepa, ni kitu cha kawaida tu, hata hawachi. Watoto wadogo sana kutembea na silaha mzito mzito, kufanya uporaji, kumnyang'anya mtu kitu chake, kumnyang'anya mtu haki yake, na hata hawaogopi. Mwisho ni wapi? Mwisho ni kumalizikia pengine kuuawa. Kama hatouawa atapata bahati na kafungwe tu Hindi jela tu akaketi mpaka ile siku zake zitamalizika. Kwa hivyo utaona ukichunguza swala ndio utaona kwamba swala, kukosekana kwa swala ndio haya matatizo mengi leo twalia. Hakuna mtu hapa ambaye halina tatizo la swala. Swala ni kama mauti, mfano wake tu. Manake hakuna nyumba utangia, utaona baba uswali, mama aswali, baba na mama uswali, kijana aswali, ama ami haswali, baba uswali, na watu kwenye nyumba moja tumeketi vizuri, mbali kwamba tumetewa mambo ambayo kwamba pia yamechangia kutushawishi tusisimamishe swala, lakini sisi wenyewe pia ni sababu ya kutaka kuepuka ile swala tusiswali. Nini swala katika Uislamu? Ibn Hajar Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Muin asema as-salat fi lugha ad-du'a, asema swala kilugha ni dua tu. Ndio maana hata soko Muislamu siku ya Jumapili usema mimi ndo kanisani kuswali, atasema tu hivyo, kwa sababu fi lugha, ukina swala kilugha, lugha ya Kiarabu ya kawaida, sema as-sala ni maombi. So baba, kwa hivyo hata kwa hasa soko Muislamu ikwambia ndo kuswali ni kumaanisha ndo kutia maombi. Lakini katika zipimo za kisharia akasema as-salatu katika zipimo za kisharia aqwalun wa af'alun ma'lum muftatihatun bitakbir wa mukhtatimatu bitaslim. Kwa hivyo hata soko Muislamu haenda kuswali, ndio Mwenyezi Mungu akakataa, akatuambia wama kana salatahum inda albaiti illa mukaa wa tasdiya. Wama kana, hazikuwa swala za wasokuwa Waislamu illa mukaa, isipokuwa ni makofi. Si ukisikia kanisani utasikia tu makofi kila wakati. Mwenyezi Mungu sema swala zao ni makofi wa tasdia. Tasdia ni makelele. Unaona vile wanavyoomba, wengine upanda wazimu, wengine upanda jazba wakaanguka, kuna marohani karibu 100 ndani ya kanisa. Hajulikana shiko nyani, pastor ameanguka, mwenye kuambia wote wameanguka. Ndio Mwenyezi Mungu anavyosema. Kwa hivyo illa mukaa, isipokuwa ni makofi wa tasdia na makelele. Lakini Muislamu swala yake siyo hiyo. Aqwalu Ni maneno, wa af'alun, na zitendo, tena maalum, si vile unavyotaka wewe, ni zitendo maalum na maneno maalum. Tena kitendo chenyewe muftatihatun, hufunguliwa bitakbiri. Nasema nawaitu salli fardha salati maghrib thalatha rakaati lillahi ta'ala, Allah, ndio hiyo muftatihatun bitakbir, wafungua kwa takbiri. Na ikimalizika wa muhtatimat, na humalizika ile swala bitaslim, kwa kupiga salamu. Ukimaliza salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Hiyo ndio swala katika Uislamu. Kama haiko namna hiyo, hiyo itakuwa ni swala yako, Uislamu utakuwa haisi. Kwa hiyo maashara muslimin, uzingatiaji wa swala katika Uislamu umepewa kipaumbele na ukaekewa nususi zake. Ndio ukiangalia swala ina mambo mengi sana. Nikasema swala ni mada ya ndani sana. Utaona kuna sharia zake, kuna ahkamu zake, kuna mambo ukifanya tu mubtilati, ukifanya swala hakuna. Kuna sunna ni swalati, kuna mambo si lazima katika swala. Kwa haya yote mpaka yakitekelezwa kisawasawa ndio swala usimame. Sasa swali litaulizwa, mbona twaswali na bado tuna matatizo? Hilo si tatizo. Hata Mwenyezi Mungu amesema fawailun lilmusallin. Yeye ameieta kisha akanena adhabu kali zaidi kwa wenye kuswali. Sasa tuswali tena au tuache ndio tuswali tena? Hapana. Ni kumaanisha kuna mambo mengi yafaa yazingatiwe kabla ile swala isimame. Na nimesema kuna mambo mingi ambayo yamekuya yameshawishi hii ni ibada mpaka ikaonekana saa nyingine tukaona sisi huswali, lakini kama watu wetu kwambia upija tu haya makanda, tukiondoka tukaenda zetu. Tatoa mfano mdogo tu. Moja katika masharti ya swala ni satri aura, sio? Hiyo tatoa mfano wenu, lakini ndio vijana. Satri la aura, ili swala yako Mwenyezi Mungu aitakabali, lazima kupatikane umejistiri vizuri ndio swali. Lakini ukiangalia siku hizi kuna nguo za maajabu ajabu zimetoka. Ukirukuu utapata mgongo uko wazi, ukisujudu utapata uchi kidogo waonekana. Tuelewa, sio zile nguo za siku hizi. Hizi nguo zimetoka toka siku za bana sana na nini. Kuna hizi nguo zimetoka za siku hizi. Sasa mwanamke ameingia msikitini mbio, ameswali haraka haraka, na pengine katika kuswali kwake akirukuu huko akionekana uchi wake, lakini ana habari yeye tangia swali ashike ndia aende zake. Sasa ni jambo liko na nguo zavaliwa na nini, kimebea mtu pengine kikoi ama kanzu, kwambia hiyo century tushatoka sisi, hatuko tena. Sasa tuko katika ulimwengu mwingine. Kuvuka century utavuka wewe peke yako, lakini huvuki na Uislamu. Hata tukifika 21 century, 22nd au tuseme .com sayao, wala Uislamu ulipokuya haukuya kumgandamiza mtu kwamba ati ataka asonge mbele, yani adevelop, umwate pale pale nyuma. Lakini Uislamu huwa wataka utukwe kipimo cha istithnai. Hata Mtume Muhammad alipozaliwa, kabla apeke Uislamu pale Maka walikuwa na mambo yao fanya, walikuwa na maisha yao, walikuwa na mambo yao ya kuabudu, walikuwa na kila kitu chao fanya. Lakini Uislamu ulipokwenda ukatukua lile lililo zuri na lililo baya, Mtume akaambiwa linene, fasda bima tu'mar, aliambiwa nena tu, ile zuri litabaki, lile baya litaondoka. Na katika ugonjwa mkubwa Ugonjwa mkubwa ambao Uislamu uliupata kwa wale watu, Mtume alipoenda kupeleka Uislamu, ilikuwa wao hunywa pombe. Sasa na kawa kunywa pombe na kuswali ni zitu haziwezi kushikana. Maana yake kunywa pombe tu saa 5 taban kuswala dhuhuri itakuwa ni tabu kidogo, kwa sababu pombe hutupa muda kitambo itoke ndani ya mwili. Ukinywa pombe magharibi itamaanisha magharibi na isha itakuwa. Lakini Uislamu ukaja pole pole, haukuja kwa jazba kwamba ati yeo yeo msina tena pombe, yeo yeo mswali tena, yeo. Ukaenda ukadili na wao pole pole tu. Sasa yao msijeni kuswali kama nyinyi mumelewa. Kwa hiyo mutafute wenyewe masaa, mtaelewa saa ngapi kisha ndo muje muswali. Kaenda kaenda mpaka mwisho wa sasa. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Hukumu yake fajitanibu. Sasa yao sema salati kwamba una ndio kuswali, hatutaki tena kabisa, lakini muda mpaka wakatoka. Na ukiangalia utaona shurbil khamri ni kama rasi kulli khatia, ni kama pombe huzaa madhambi mingi. Umeona, innamal khamru wal maisiru wal, kwa sababu ukilewa utawaza kamari. Manake kamari ukiteza ukipata senti rudi pale pale kwa mwenye pombe, umpe mwenye pombe uongeze tupa nyingine. Ndio maana yake. Ukilewa hata huwezi kumtambua mamako wala ndugu yako wa kike. Waweza, ndio utaona huku kwetu si sana, lakini ukaenda up country, ukaenda mahali kama Kiambu, ukaenda mahali kama hizi sehemu za Central, mahali watu hunywa pombe sana, utaona kesi nyingi, mtu amelala na mamake, mtu amelala na dada yake. Hapa kwetu hatuoni kwa sababu hatuna shurubi khamri. Iko mtihani pia mkubwa hapa kwetu, watoto wa Kiislamu hata huna wazi pale pwani, hata hawachikama kidogo. Zamani ilikuwa watu wakisita tunaitwa minazini, na hata wakienda ilikuwa wakijulikana pale watu maalum, lakini sasa huno tu pale pale, yaani kwa ikiniwa kama juice tu. Kama ulitembea tu ule ufuo wa bahari, ukiona tu watu hata habari hawana. Guinness zimepangwa kwenye boti tele, watu sherekea, hata habari hawana. Kwa hivyo ukivuka ama ukiendelea, haimaanishi kwamba ukiendelea basi na dini yako nayo uende ukaibadilisha dini, ubaki vile vile. Sunnatullahi fil ladhina khalau min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Haibadiliki. Wewe mwenyewe tu ndio uamue, wataka hivi ama wataka hivi. Kwa hivyo swala ina mambo mengi ya kuzingatiwa, kuanzia huyangia, kuanzia mambo ya tahara, ungie msikitini, uangalie mambo mengi sana uangalie, ndio mpaka ifike kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu atakikubali. Waweza ukatekeleza mambo mengi, lakini ukiingia ndani ya swala yenyewe ikawa ni mtihani. Pengine tunaweza tukaswali hapa vizuri, lakini mawazo ya kila mtu hayalingani na mwingine. Kuna mtu atakafunga swala, kama akifunga swala yeye huota sasa ashapanda boti, raka pili uko Mokowe, raka tatu shafika Malindi, raka nne uko Mombasa. Ndio maana hata ukimwambia baada ya salamu, sura ya kwanza amesoma imamu, ala ngoja mfikirie. Sana amesali dakika 5, lakini ukimdara tu amesoma nini raka ya kwanza? Hata sina hata sisi sura gani aliyosoma. Kwa hiyo maisha alikuwa huko, lakini mawazo yalikuwa pengine shida za nyumbani, pengine ufikiria watoto ulia chakula hakienda, pengine ufikiria ameteta na mtu, pengine ufikiria kibarua kimeharibika. Sasa zile stress zimekuwa zingi. Kwa hivyo yeye ile ibada amekuwa kuifanya kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu aifanye, amekuwa kuifanya ni lazima tu, lakini hakujipa nafasi ya kwamba katika swala ndo mahali nikifika nafanya na tumaina, wastainu bisabri wassalah. Umeona? Pia matatizo ni swala. Ndio tunaona swala iko na tandu nyingi sana. Tunaona swala ya Idi iko, swala ya mvua iko, ukiingia msikitini Kuna tahiyatul masjid iko kusudi kwamba ukiingia ndani ya msikiti moyo wako usikie raha kwamba hapa ni mahali nimefika na mimi matatizo yangu Mwenyezi Mungu ataniondolea. Lakini ukifika kwamba hii ni ibada na ni wajibu Mwenyezi Mungu tu amenifaradhia niifanye, maanake watu kwambia wata nifanye iniondokee. Kwa hiyo kumaanisha si raha, ni kitu umelazimishwa. Unaposema iniondokee kumaanisha umelazimishwa. Kwa hiyo waswali tu kwa sababu ni isha imefika, hata ipite, ni alasiri imepita, hata ipite. Kwa hiyo hufanyi kwa sababu ni raha kama maswahaba. Maswahaba walikuwa wakifanya zile ibada zote, walikuwa wakifanya kwa sababu walikuwa wayua kesho ni nini, ni kitu gani kwa Mwenyezi Mungu waenda kungoja. Kwa hiyo na sisi pia ni wajibu wakati tukitreat hii swala ama tunapoifanya hii ibada ya swala, tuifanye kwa moyo ambao kwamba ni wa furaha na kwa moyo ambao kwamba mbali kwamba tutalipwa, lakini tufanye pia kwamba ni kitu kitatuletea kheri nyingi katika mambo yetu. Na hakuna swala ni bora kuliko ingine, swala zote ziko sawa sawa. Kila swala ambayo utaswali Mwenyezi, lakini ule ubora alioweka ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliumba vitu zingi katika ulimwengu, lakini akaamua mwanadamu ndo awe bora kushinda vitu zote. Walakad karramna bani Adam. Kwa hivyo aliamua ni mwenyewe. Ameumba siku saba, lakini akaamua kwamba Ijumaa ndio iwe siku yenye daraja. Tumetuambia Sayyidul Ayami Yaumul Jumaa, sio? Siku ya mabwana za wiki ni siku ya Ijumaa. Haimaanishi kwamba Jumapili na ukorofi, lakini ni fadhila kwamba kule kuna fadhila kuliko thawabu, lakini haimaanishi kwamba Jumatatu haina maana, Hamisi hapana, fadhila ile kupeana daraja ya kile kitu. Hata miezi ameumba, lakini akataua, akasema minha arbaatun hurum. Hata mitume karibu 300,000 na kitu, lakini akataua 25, akataua ulil azmi, kisha mwisho pia akaamua kutaua mmoja, akamfanya bora kuliko wote wale. Kwa hivyo akimfanya Mtume Muhammad ni bora, hamaanishi kwamba amemdharau Nabii Ayub, amemdharau Nabii Idris, hapana, wote ni mitume, lakini daraja na fadhila amezipeana kwa Mtume Muhammad nyingi zaidi, na wale wengine wakapata daraja yao. Ndio hata katika Isra wal Miraji, hata Jibril ni mbora katika malaika wote, lakini pia hata yeye pia alipanda akapanda, mwisho akamwambia Mtume, zaidi ya hapa siwezi tena kupanda, kwa sababu hapa pana mwenyewe, nikipanda nitaungua. Na Jibril ndiyo malaika mwenye daraja mbele ya malaika wote. Kwa hivyo ziko swala katika Uislamu zimepewa uzito na Mwenyezi Mungu mwenyewe akaapa nazo, kama wala asri. Mwenyezi Mungu ameapa na asri. Kiapo katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu hana haja ya kuapa na kitu, kwa sababu tayari yeye ndiye mwenyewe na yeye ndiye mwenye ulimwengu. Lakini wanazuoni hutuambia kwamba kile kiapo akikitumia maisha lile jambo yafaa tulitukulie kwa uzito moya. Pili, lile jambo lina siri, yafaa kama utalishika ulishike vizuri inavyotakikana, na ichunguze tu ile swala la siri, utaiona tu baadhi ya mitihani yake. Ni swala imezungukwa na mitihani ukiangalia. Mwenye kujikaza kuswali huwa ameng'ang'ana. Iko mtihani ya usingizi, kwa sababu watu wengi wakishakula saa 9 kasorobo saa kamili ulala, na ukilala taban kama utakuwa usingizi ni mzito kuinuka 11. Haya, kwa wasolala kuna mtihani wa starehe mwongoka, ile akiu yake ile nahwa Kitambo uanze saa 9 ikipanda pale huadhiniwa. Kwa hivyo kuata huwa ni kutema, unaenda kuswali itakuwa ni ngumu kidogo. Sasa mwana mwenye kusaga kwamba iko si iko paka 12. Haina neno, utaswali 12 kasorobo, alasiri iko paka 12 kamili, haina wasiwasi. Unaona? Mtihani. Haya, siku hizi iko shida nyingine, mpira. Sema timu yangu, na sisi nale kuandikia hiyo timu. Kwa hivyo timu yangu huteza saa 9:30, sio? Na watu wanaona kuna watu huitwa mashabiki sugu, sio? Mashabiki sugu huenda uwandani 1 hour before the game. Si waona hivyo? Maana wao na wale wazungu. Wale wazungu kule ndani hoteli wakala. Wewe ongea mahali mosha sigara kwa kuumiza kwenye lile banda la mpira. Kwa hivyo ni shabiki sugu wa Arsenal. Kwa hivyo game saa 9:30, lakini wewe 2:30 uko kwenye kiti. Kwa hivyo wakati ikianza kitambo kuswaliwe wa dakika 10 15 kutoka huwezi. Utanena ngoja ifike first half imalizike. Haya, first half ikifika, ngoja tuangalie uchambuzi, kwani yule alikosa ile bao? Kwani ikosa bao utakuulizwa yeye alikosa bao? Yeye hulipwa milioni senti kwa bao. Sasa ina shida gani kwani ikosa bao? Lakini mambo yametumaliza sana. Yametukoroga akili mpaka kuwekeana rahani alfu kwa alfu. Lakini ukiambiwa toka siku tatu kwa alfu huna. Mpaka wengine utasikia mtu ameuawa ama amejinyonga. Sasa yule alipoa mamilioni hajinyonga, Arsenal haina kikombe. Wewe huimaliza na wewe huna chochote huku, uko tayari kufa. Na wao yeye alipoa mamilioni kwa wiki, yeye uhai wake haujatoka. Kwa hivyo ni mambo haya, ni matatizo yameringiza swala. Ndio utaona kuna swala Mwenyezi Mungu alijua, Mwenyezi Mungu akaapa nazo. Sababu aliapa nazo, alijua ile uzito ambao kwamba uko ndani. Kwa hivyo alasiri, alfajiri, kama tulivyosikia mwenye kusoma akimi salata liduluki shams ila ghasaqi layli wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana. Hapa kuna kauli mbili za wanazuoni. Inna qur'ana alfajri, maana hapa fajri ishataa hatari, swala yenyewe imetoa ile fajri imetajwa. Kwa hivyo hapa kuna mtihani ya kwamba kutakuwa kuna uzito ama kivumbi cha watu kuswali swala ya alfajiri. Kisha kuna mahali pia Mwenyezi Mungu kando ameapa walfajiri, si ameapa walayali ashir, unaona imetajwa. Kwa hivyo kuna siri na utaona tu ukiamka alfajiri utaamka alfajiri, utaswali, utasoma Qur'ani vile ambavyo Mtume ametufundisha. Maanake alfajiri kisha kuswali ni uzuri kusoma Yasini, ni uzuri kusoma Wakia, ni uzuri kusoma Tabaraka. Hauwezi hizo usome juzu, lakini hizi ndizo Mtume alikuwa akisoma kwa sababu ni kinga. Yote utaona tu kisha umalize utoke uangalie mambo yako utaona tu, lakini la inuka saa 3 ama saa 2:30 utaona mambo yako kidogo kufunguka kwake huwa ni uzito. Kwa hivyo ni mzito. Umelala uwate usingizi, tatajafa junubuhum anil madaji, si kitu rahisi. Mwenyezi Mungu anasema kuna watu hujiepusha mbavu zao, tatajafa junubu, hujiepusha mbavu zao na kulala. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Unaona? Wamuomba Mola wao khaufan, hawana pengine hata madhambi hawana, lakini kucha tu kwamba kuna siku nitakufa. Nikasema hii ibada tukifanya mpaka tufanye kwamba tusikia raha, usifanye kwamba ile ibada wasukumwa. Khaufan, kuogopa tu. Kisha watamaa, na tamaa mzuri. Ni uzuri uwe na tamaa mzuri. Wajua kufanya ibada si tatizo. Waweza ukafanya ibada ukakawana ukanini, lakini pengine ni ria, haina kitu. Waweza ukafanya ibada ukanini, lakini hata wafanya kwa sababu una haja tu. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an Manthura. Watu watapeleka amali zao kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimefunga, mimi nimeenda Maka, mimi Mwenyezi Mungu ambie hizi ibada zenu habaa. Kwa hivyo ikhlas, ibada yataka ikhlas, na zikifanywa usipende kunena sana. Mimi nimeenda Maka. Kama kuna vitu zingine katika niseme ni katika kuweka katika hizi social media si vizuri sana. Si vizuri kutangaza tangaza sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia fala tuzaku anfusakum. Hata ukimlingania mtu usimlinganie mtu ukipiga mfano wako. Siona mimi hukushinda wewe kwa tahajjud, siona mimi hukushinda swala tu. Ule amepotea, jaribu tu kumweta pole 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 tu, usimpigie mifano kwamba mimi nkadhaa, mimi nkadhaa, mimi nkadhaa. Usifanye hivyo, mlinganie pole pole, akusikie. Akikusikia taufiki imetoka kwa Mwenyezi Mungu, naye atakuwa kama wewe, ama hata aya akushinde wewe. Kwa hivyo uzuri ama utamu wa kwamba swala hii ina daraja kuliko ingine, kuna mambo fulani ile swala imezunguka, ndio ukaona Mwenyezi Mungu ameapa nayo. Kwa hivyo swala mzito, ziko swala mzito mwani alfajiri, na ukiangalia na alasiri, hizi ni swala mzito. Ha? Ziko swala zingine zilikuwa zikilemea, ilikuwa ikitumika kama ni alama ya kumjua mtu mrongo, Kama mnafiki. Ngoja ni alfajiri. Utaona wale watu wenye jazba na dini, lakini utaona pengine weakness yao katika swala huwezi kuwapata. Hata katika dalili ya kiyama, moja dalili ya makubwa ni kuona misikiti imejaa katika swala ya Juma na swala ya alfajiri. Siku tutaona misikiti swala alfajiri paa kule nyuma, basi hiyo jua tu akhiri zamani zimekaribia. Siko dalili nyingi, lakini hii pia ni moja. Utaona swala pia ya Juma siku hizi ndiyo swala imedharauliwa kabisa. Yaani swala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameteremshia sura nzima, mpaka wakati wa Mtume akamwambia idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au. Masahaba aliambiwa fas'au, ndio tumeambiwa sisi, lakini fas'au sisi hatuitaki, sisi huikokota swa. Utaona siku hizi ni kama style ya swala ya maiti. Sasa maiti imekufa, watu walioko nje ni wengi kushinda walioko ndani. Sasa maiti atakale swala, sote tuko nje, atapata nini? Leta mali, utaona swala ya maiti watu walioko nje ni wengi kushinda walioko ndani. Sasa ikiwa sisi wengi tutaketi nje, huyu maiti uko ndani takana aswaliwe, atapata wapi ile maghfira na mambo mengine? Na yeye maiti akifa hana kitu kingine atakayotoka kwetu isipokuwa ni dua, na dua ndio ile swala. Ndio maana hata Uislamu ile swala ikaondoa, hakuna kurukuu, hakuna kusujudu. Tamali swala mzito, takbira ya kwanza Fatiha, takbira ya pili swala ya Mtume, yote ni dua hizo, hakuna kitu ndani, dua tupu. Takbira ya tatu umwombelee maiti mwenyewe, takbira ya nne umwombelee maiti tena na Waislamu wote waliotangulia kama yeye. Ndio kawa haina rukuu, haina. Sasa wenye kuswali wote wako nje, kama fashion, wote wako nje. Na ndio tumetreat pia swala ya Juma. Wewe angalia tu wasoko Waislamu, utapata duka Jumapili? Jumapili utapata duka? Wale siku Waislamu, mtu hata kama ni mzinifu, hata kama ni muovu kiasi yeye, lakini Jumapili afungue. Hata wewe ni muuaji, ni nani ni nani na, lakini hawezi. Hata hapa kwetu kidogo utapata pengine Meru imefungua, lakini naenda sehemu za bara, hata sende bara, naenda tu hapa Mpeketoni. Jumapili kama holiday, unatafuta dawa mpaka ukaanguka usipate duka hata moja. Yote kufuru, tafikiri Kenyatta Day. Maliza na hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja asema Mtume atuambia as-salatu imadu din, swala ni nguzo ya Uislamu. Kwa hiyo man aqamaha faqad aqama din, yoyote mwenye kuitolea kuisimamisha atakuwa amesimamisha dini, na mwenye kuikataa asiyeswali faqad hadama dini. Kwa hivyo Uislamu tuvundao ni sisi wenyewe, kwa sababu waswali ndio huvunda Uislamu na waswalio ndio ambao hutengeza Uislamu. Kwa hivyo kuna haja ya kuhimiza watu kuswali, kwa sababu tukiswali ndio tumesomesha dini, na tukikataa kuswali ndio tumeivunda dini. Kisha Mtume akatuambia muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i, tufanye wepesi kuamrisha vijana zetu kuswali wakiwa na miaka 7. Kwa nini tumesema miaka 7? Kwa sababu miaka 7 ni ya kuzoea. Ukitaka kijana azoee mambo mazuri, miaka 6 7, pengine atakuwa enda pale mahali hufanya fujo, hufanya nini, lakini kadri akiona ndo kadri naye huzoea pole pole pole. Kisha tuwapige wakiwa na miaka 10. Kwa sababu gani? Pale akiwa na miaka 10 huwa hayapata nguvu nyingi za kusumbua wewe kama baba. Sasa angalia kinyume chake, sisi watataka kuamrisha vijana kuswali wakiwa na miaka 17. Kinyume chake sisi tutafanya hivyo. Kisha tutataka kuwapiga wakiwa na miaka 27. Wata kijana cha sasa wata 27, 19 uweze ukampiga. Hata 19 ni mbali. Kama kijana wa miaka 14 ushika panga, unaweza kumpiga kweli? Ndio utaona sasa tumetoka katika kipimo, watoto wametusumbua kwa sababu hatuwapatilizi mapema. Kwa hivyo vijana ama watoto huzoeshwa, na hii swala ni mfano, lakini mambo ya kheri yote mzoeshe kijana tangu akiwa mdogo, ndio atakapokuwa mkubwa azoee polepole kuiwahani mambo ya kheri. Na kinyume chake, ukimwata miaka 7 azoee mambo machafu au mambo si ya kheri, atazoea, na akifika miaka 10 huwezi ukampiga ule kijana akiwa na miaka 10. Kwa hivyo utaona katika matatizo ambayo tunao katika jamii yetu ni kwamba watoto wengi wataka kuamrishwa kufanya mambo ya kheri wakati tayari washabalighi, washakuwa wakubwa. Na hii ndio changamoto kubwa. Na ndio utaona leo watoto wengi wadogo miaka 16, miaka 15, wengi leo wako mapolisi, wako makotini. Nyinyi hamuyaona, lakini mimi huona. Mimi nafanya kazi na askari, nafanya kazi na Kenya Polisi. Saa nyingine ukitangia pale kotini utashindwa, utamwona kijana miaka 12 humshtaki babake. Anaambia miaka 12 amshtaki babake na miaka 40 ama 50. Kuna kijana tena hapo? Na utaona watoto wadogo wadogo, mtoto mdogo sana amesimamishwa kotini kujibu maswali. Kama mtoto ana miaka 14 ameanza kujibu maswala ya kushika panga 14. Akisikia ile hukumu yake, akiambiwa kijana watakuzimia, kwa sababu ukishikwa na panga, ukimfanyia mtu uvamizi kwa silaha, sheria ya Kenya huita robbery with violence, na robbery with violence sheria yake ni kunyongwa. Unajua kabla afanye haisi adhabu yake, lakini akisikia adhabu huzimia pale kizimbani. Ni unyongwe. Kenya kama hautonyongwa ni ufungwe maisha. Sasa wewe ukifungwa 14 years ufungwe maisha, utatoka lini? Haya ndio matatizo makubwa. Tukasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hivyo tutengezeni jamii zetu, tutengezeni watoto wetu, tuwalindeni watoto wetu, manake kuna msomo wa Kiarabu asema mwema muovu kumvuta mwema ni kama makaa kuyatia patroli, yani ivu lake ni mara moja kuwaka. Lakini kibarua ni sisi.
Sisi wema kutaka kuwavuta waovu huwa ni mtihani mkubwa kabisa. Tatola hoja hii, hoja hii, pengine ataanza kuswali leo, kesho haswali, huwa ni matatizo sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah atatupa kila la kheri na kila la shari Mwenyezi Mungu atatuepushia. Na sisi ambao ni wazee, kila tukiswali tuombe tu vijana zetu kama Nabii Ibrahim. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina. Kwa ni dua hii, lakini wengi wa hawana habari. Kwa hiyo siku zote katika Uislamu, wewe angalia tu kitu kama mtume wa Mwenyezi Mungu, kile kitu hukipa uzito. Je, si watu wa kawaida tufanye vipi? Nabii Ibrahim kila siku alikuwa akiwaombea watoto wake mazuri. Akisema hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hivyo kuwaombea watoto na wale ambao kwamba wameenda kidogo majongo pia kuwaombea, na sisi pia ambao tuko ndani, maanake kama nilivyosema, kama Mwenyezi Mungu amekuhifadhi haimaanishi wewe ni wa peponi. Pepo ina kazi, si rahisi kwamba tutaenda tu kupita hivi hivi. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, sio wa annakum ilaina la turjaun. Kwa hivyo patakuingia pia ni mtihani na ni uzito. Kwamba tu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu atawarhamu, na sisi tulioko nyuma kifika wakati wetu tupate usahali wa kuondoka duniani. Angalau ni uzito, kwa sababu uzito aliopitia Mtume. Mtume alipokuwa huondoka duniani, akiulizwa na masahaba akasema kweli, innal mauta la sakarat. Sasa Mtume asema innal mauta la sakarat. Mimi na wewe tutakuwa iye. Ndio utaona leo kuna zifo za maajabu ajabu. Yaani mtu hufa mpaka uketi kweli amekufa na ashakufa. Yaani ile kushtuka na maana utazungumza na mtu hapa in the next 5 minutes kwamba mtu hako. Ama zifo za maajabu, gari ambayo watu 10 40 imekuwa crash. Ama nini, yani maajabu maajabu. Ama mtu hufa akionekana amekufa siku ya tatu. Mtu ameifungia ndani, amevuta bangi mpaka amempanda kitwani, pressure amempanda, amekufa ndani, tukijua siku ya tatu ama siku ya nne. Pengine harufu ikianza kutoka na tumejua kama mtu amekufa. Hizi ni zifo za kushtua na zifo za maajabu sana. Kumaanisha kuna matatizo. Kwa Mwenyezi Mungu atupe zifo za sahali na za kheri, zifo ambazo kwamba tukiondoka watu watutae kwa wema. Watu kama nilivyosema, wengine hutumia mitandao vibaya. Mtu hufanya mambo kama anaona duniani hataondoka. Yeye afanyalo ulirusha, afanalo ulirusha. Na tumeambiwa na Mtume kwamba mtu akifa mambo yote husimama illa min thalatha. Sadaqatun jariya huna, au ilmu yuntafau bi huna, au waladun pia hatuna. Manake siku hizi kupata waladun salih pia ni ngumu sana. Ikitokea pengine siku moja pengine ulimsaidia kijana ambao si wako, ndo akumbuka kutilia dua, lakini wetu ni ngumu kwa hizi hali ambazo tuishi. Na kwa sababu gani? Makosa ni sisi wazazi, hatukuwalelea inavyotakikana. Kwa hivyo kama kijana hukumlelea kukumbuke, sidhani kama, maanake kijana ni hoyo ashafungwa uko jela, anakumbuka babake amekufa? Hakumbuki. Ama kijana ataka mali yake, we huyafa, ataka uondoke, ataka mali, na wewe ndio uliyatuma, ataka kukuondoa. Kwa hiyo au waladun salih pia siku hizi imekuwa ni matatizo, na matatizo ni sisi wenyewe, kwa sababu vijana hatukuwapa malezi mazuri. Vijana nataka malezi mazuri, ndio tukiondoka ulimwenguni tuondoke watukumbuke, tusiwe kama wale Makureshi, mambo ya alfaina abana ama wajadna abana, Kwamba ukifa basi shakwisha wewe, hakuna tena, hakuna mwenye kukumbuka tena, hakuna nini.
Hata kijana babake amezikwa, baada ya mwezi kaburi la babake lipo, haisi liko wapi. Hii ni hatari kubwa sana zimetukabili, kwa sababu vijana hawako katika malezi ambayo kwamba yatakikana. Ni mtihani mkubwa, lakini ni wajibu. Mwenyezi Mungu akikupa neema uitunge. Thumma tusaluna yauma idhin, kuna siku tutasema Mwenyezi Mungu tuulizwe kimoya baada ya kingine inshallah. Tumemaliza inshallah. Fatiha. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.